Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea, kesi ya vijana wanne ambao walimbaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya, kesi ambayo inazidi kuunguruma mahakamani, lakini kubwa zaidi ni Mahakama Kuu ya tupa shauri dhidi ya mawakili waliotumwa na afande. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma imetupilia mbali shauri ambalo lilifunguliwa na wakili Leonardi Mshabara la kuitaka ifanye marejeo ya kesi ya jinai inayowakabili washtakiwa wanne wanaodaiwa kubaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti wa Yombo Dovya Dar es Salaam kutokana na kuwapo dosari kisheria. Dosari hizo ni kuwaingiza kwenye shauri hilo watu wasiohusika kwenye kesi ya msingi. Katika shauri hilo, Mashabala aliiomba mahakama kupitia uhalali wa uwakilishi wa washtakiwa katika kesi ya jinai namba 23 476 inayowakabili askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, lakini pia askari magereza C1693 Praygod Mushi pamoja na Nixon Jackson Machuche na Amin Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Shauri hilo lililowasilishwa mahakamani hapo Agosti 23 mwaka 2024 mbele ya Jaji Suleimani Hassan. Wajibu maombi walikuwa ni Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS, Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG, washtakiwa hao wanne pamoja na mawakili wanaowawakilisha ambao pia ni wanne. Akitoa uamuzi, Jaji Hassan amesema mmoja wa wajibu maombi ambaye anawatetea mawakili wanaowawakilisha wakina Nyundo aliwasilisha pingamizi akiwa na hoja sita kuhusu uhalali wa kufunguliwa shauri hilo. Hata hivyo, amesema hoja mbili ziliondolewa na kubaki nne ambazo ziliwasilishwa mbele ya Mahakama Kuu na kuungwa mkono na wajibu maombi wengine. Kubwa bwana ni kwamba kesi hii bado ina mvuto mkubwa kwa jamii, lakini pia Watanzania wanahitaji kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea, kwani ni tukio ambalo la kikatili na la kinyama mno ambalo walilifanya hawa jamaa. Lakini kubwa ni kwamba kila mmoja anatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea, lakini pia mwisho wa kesi hii utakuwa ni kitu gani. Tunakumbuka pia juzi jeshi la polisi kupitia msemaji wa jeshi la polisi Tanzania kutoka makao makuu Dodoma, David Misime alitoa taarifa kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini, lakini kubwa zaidi aligusia ishu ya afande ambaye anahusishwa kuwa ndiye aliyewatuma vijana hao kufanya ukatili huo, Afande Fatuma Kigondo, ya kwamba amehojiwa, lakini pia shauri lake limepelekwa kwa DPP. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea mahakamani kama nilivyokuambia kutoka Dodoma, katika shauri ambalo mleta maombi Mashabala alishirikiana na watu ambao si sehemu ya kesi ya msingi iliyopo mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambalo ni kinyume cha sheria. Hivyo uamuzi wa mahakama ni kwamba maombi hayo hayako sawa kisheria na mahakama inayatupilia mbali, alisema Jaji Hassan. Kama nilivyokuambia kwamba katika shauri hilo wajibu maombi walikuwa ni watu 11, wa kwanza hadi wa saba waliwakilishwa na wanasheria wao, huku wa nane hadi wa 11 ambao ni washtakiwa katika kesi ya kubaka kwa kikundi hawakuwa na mawakili. Katika kesi hii kama nilivyokuambia, akitupilia mbali jambo hili mahakamani kwa hoja nane ambazo zimetolewa, yani akiwasilisha pingamizi akiwa na hoja sita kuhusu uhalali wa kufunguliwa shauri hilo na jaji kulitupilia mbali wakiwa nje ya mahakama. Akizungumza nje ya mahakama, wakili Robert Owino akiwawakilisha mawakili wenzake ambao wote wanawakilisha kina Nyundo amesema baada ya uamuzi wa mahakama kuu kutupilia mbali maombi hayo, kesi ya msingi itaendelea kusikilizwa kama ilivyopangwa iwapo mleta maombi hata kata rufaa kuhusu uamuzi uliotolewa. Kwa upande wake, wakili Manuel Anthony Anayemwakilisha Mashabara amesema wakati wanafungua shauri hilo waliwajumuisha watu wengine ambao walizani walikuwa ni mahususi kusikilizwa, lakini Mahakama Kuu imeona kuwa watu wale hawakupaswa kuwapo kwenye shauri hilo. Amesema kwa msingi huo shauri walilofungua limeondolewa na wameupokea uamuzi huo ambao hauasili uamuzi wa mteja wake. Kwa hiyo maelekezo aliyonayo Mashabara ni kwamba nikarekebishe yale maombi na tuyarudishe mahakamani, kitu ambacho tumeshakifanya. Kwa hivyo tunategemea kuanzia labda kesho tunaweza kuwa na majibu ya nini tutakachofanya kutokana na hayo maombi yetu hapa hapa Mahakama Kuu, amesema Anthony. Kesi ya jinai namba 23 476 ya mwaka 2014 dhidi ya kina Nyundo imepangwa kutajwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma leo Agosti 30 mwaka 2024. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kesi hii ilianza kusikilizwa Agosti 20 kwa siku 4 mfululizo hadi Agosti 23 mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Zabibu Mpangule. Tayari mashahidi watatu wa upande wa jamhuri wameshatoa ushahidi wao. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi na mengi zaidi tutazidi kuhabarisha tuweze kufahamu kiundani zaidi nini kinachojiri mahakama.